U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Yo, what's poppin', another time again with Konde Boy on the camera. Yeah, I think uko better. Kama bado ni mgeni, gusa kialama cha subscribe na kikengele, utakuwa unapata notifications zetu kwa muda wote, kwa muda sahihi. Hii hapa ni Habari TV. Usisahau kushare, kucomment, unakuwa umefanya unyama sana. Unayemsikia ni Mavatiko MC Waga Sendagilesi, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma ya kamera tunaye Password. Yeah, tuna mengi ya kuongea tukiwa tumekamata baadhi ya mashabiki wa wanamuziki baadhi wa tulionao hapa Nyarugusu Kwetu Camp. Ila for now tunaona kuna battle ambalo linazidi kuendelea online na sehemu tofauti tofauti pamoja na vijiweni. Ni battle lake Brother Nyago pamoja na Brother Follow Bugatti. Yeah, hapa tumekamata moja ya mashabiki kati ya hao wawili. Ana mengi ya kutuambia, usiondoke, kaa nasi muda wote. Vibe tu vibe, hii hapa ni Habari TV, dunia karibu yako. Mambo vipi?
Safi brother.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mbali na jina Konde Boy, lipi jingine?
Ndio hilo hilo tu brother zangu.
Umekitoa wapi?
Hilo jina ambalo nimejipanga ni Follow.
Follow Bugatti.
Yeah.
Bwana, nafikiri umeanza kumsikia, ameanza kuingia kwenye point, anakuambia yeye Follow ndo amempa jina. Ikiwa na maana leo tumekutana na shabiki wa Follow Bugatti. Yo, una kipi cha kutuambia sasa hivi kulingana na battle ambalo linaendelea online kati ya Follow Bugatti pamoja na Nyagomeni?
Yeah, mimi sina mengi sana kuongea. Cha muhimu tu ni namtakia sana mdogo wangu afanye tu kazi nzuri sana zaidi. Yeah, dogo.
Na kwa nini haukutaka kumshabikia Nyagomeni? Kwa sababu tunaona battle lake ni nzuri akiwa yeye na Follow Bugatti, na amefanya ngoma nyingi nzuri kwenye mwaka huu tofauti na Follow Bugatti alivyotuachia Sanamu.
Sawa, baza mimi kama simpendagi sana kumshabikia Nyago kwa sababu ya jamaa hajui sanaa. Jamaa hajui sanaa kwa sababu kwanza mimi simpendagi mtu akujitapa sana. Japokuwa wewe ni mwana sanaa lakini kwa unajitapa sana, sipendagi. Na ngoma zake azikokiza zinanivutia sana. Ya ndio maana simpendagi kifupi.
Wanasemaga mzuri mpe maua yake. Tunaona kuna battle, kuna ngoma nyingi ambazo amezitoa, lakini unataka kusema hakuna ngoma ambayo umewahi kuipenda ya kwake Nyagomeni?
Ya kuna ngoma ambayo amepiga siku hizi nao Dogo Zuuh. Ya ile ambayo ameenda kule kwenye sherehe yao kule. Ya ni kidogo imenivutia kidogo tu lakini sio sana zaidi.
Ile inahusiana na ndoa yake.
Ya ndo ngoma ambayo nimependa tu. Ya.
Tofauti na hiyo hakuna.
Hamna ngoma zake zingine kabisa.
It's my time.
Baza kuna vitu vingine ambavyo mimi nakugana shangaa. Unakuta ukiwa unaimba mziki wako kuna baadhi ya watu ambao wanakupenda wewe mwenyewe. So yeah, mimi simpendagi tu kifupi. Yaani ngoma zake hizo hizo sipendagi kabisa.
Tengia maseseto walochema mina.
So nasikia brother. Ya cha muhimu tu nimwambie tu ule ni ndugu yetu. Ya ndugu yetu afocus kwa mziki wake, lakini kifupi tuache mdomo, na kama akiacha mdomo na ndo atajua sanaa yake inaenda wapi sasa. Ya, ila mimi sipendagi kivu sana.
Unaitabiriaje ndoa yake baada ya kumchukua Malkia Zuu sasa hivi amemweka ndani kama mama mtu, kama mama yetu mdogo? Yeah. Una kipi cha kumwambia sasa hivi Nyagomeni akiwa kwenye ndoa yake mpya?
Ya kwanza cha muhimu yeye ni kijana kama sisi na amefanya vizuri, sio vibaya, kwa sababu tunakuja hapa kuja kujaza dunia, na kama ni kuoa tuzidi kuoa, hata sisi wengine tutaoa tu, Mungu akibarikia. So cha muhimu tu ndoa yake mimi sichukii, yeye ni mzuri sana kuoa tu. Yeah.
Katika battle la ushabiki wa muziki, unahisi Dogo Zuuh ataendelea na battle lake la muziki kama alivyokuwa kipindi cha nyuma?
Hapana, ya hapana, kwa hilo Dogo Zuuh alisahau, kwa sababu ya yeye Dogo Zuuh akishazaa ya muziki amewacha kwa sababu ya nini? Ataanza maisha yake, atakuwa anategemea tena watoto wake. Yeah.
Ila baada ya kuingia kwenye ndoa tunaona kuna ngoma ambayo ameiachia akiwa anataka kuambia mashabiki ndoa haiwezi kumzuia kitu chochote. Nyie mna kipi cha kutafsiri hapo kama baadhi ya mashabiki wa muziki?
Kifupi ya kwamba anajidanganya mwenyewe. Anajidanganya mwenyewe kusema eti kwamba eti ndoa hawezi kafanyeje? Hawezi kumzuru, hapana. Yeye asubiria akishapata mimba akishazaa ndo atajua uchungu wa nini wa ndoa yake sasa. Yeah.
Turudi kwake Follow Bugatti, umesema wewe ni shabiki ya Follow Bugatti. Tunaona pale kuna kelele ambazo alienda kuonyesha, tuseme sio kelele, tuseme tu ni tetesi ambazo zinasikika kwa lugha nyingine ambayo itakuwa nzuri kidogo kwenye masikio ya mashabiki. Ya kwamba alienda kwenye sherehe na akajaribu kuondoka na baadhi ya watu na wasanii kwenye sherehe, sio kwa kutaka kwake, bali ni kwa nguvu ambazo alizitumia, njia mbadala ambazo wanaziita ponga. Kuna kipi cha kusema hapo katika ponga ya kwake Follow Bugatti na kwa mashabiki zake? Je, mnamshabikia kwa sababu ya ile ponga ambayo ilionyesha kazi kule?
Ya cha kwanza niwaambie ukweli ya kwamba eti ni ule jamaa anajua kazi. Follow anajua kazi. Anajua kazi cha kwanza, ndio maana watu wanampenda zaidi. Na cha pili blaza, kwenye kazi hizi ule jamaa mimi namkubali sana. Anajua tu.
Sandumba
Yeah. Blaza unaona anafanyaga?
anakuwa anatikisa dawa.
Subiri kidogo.
Cha muhimu tu yeye follow nampenda hivyo, na cha pili dogo alivyofika kule, maana mimi nilikuwepo, alivyofika kule ana watu wake wanampenda, na baada ya hapo tunaita ponga na ponga ipo. Yeah.
Kwa hiyo tukuite na wewe ni mmoja shabiki ya Bana Ponga Family.
Ndio.
Ndio hivyo.
Yeah.
Kuna ngoma gani ambayo alitoa ya kwake Follow Bugatti na ukaikubali?
Ngoma moja inaitwa ile ngoma ambayo ilimbaga ile ube wane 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 machi waine. Na kati mimi na mke wangu blaza, mke wangu tena anaita Ray. Hiyo ngoma nilipendaga sana.
Kipindi hicho ndio ulikuwa unaingiza jiko.
Yeah. Yeah.
Aliimba kwa sababu ya Konde Boy.
Hamna, hajaimba kwa sababu yangu. Ile ngoma nilipenda kwa sababu mimi kuoa nikasikia gisa na vyoimba ndio nikasema eti dogo anaua sasa.
Unaweza kaimba kidogo.
Ah, kuimba ninaweza nikaimba lakini sasa
Tujaribu.
obe wane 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 machi waine wabonja kanja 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 wane we. Ya blaza ndo hapo tu basi, kichwa kinaniuma sana mso.
Ndio hivyo. Aso bwana.
Yeah.
Bwana ni mmoja kati ya wadau na mashabiki wa kwake Bana Ponga Family. Yeah, unayemsikia ni Mavatiko MC waga sendagilesi, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Siku hizi wananiita chaki nyeusi. Wanakuambia kwetu sisi roho mbaya ni 0%, ila tunatamani tusikie neno la mwisho kutoka kwa brother yetu kwa kama ushauri kwa mtu anayemtazama. Unaweza kumshauri nini mtu anayekuangalia sasa hivi?
Yeah, naweza kumshauri kwamba eti hii ni TV ya sijui kama TV gani hapa. SBI TV, azidi kusubscribe TV yetu na kuchannel, so ndio hivyo tu basi.
Unaweza kumpa ushauri wote wa maisha?
Ushauri wa maisha tu, yeye mwenyewe tu ajitulize na vizuri na maisha yake.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwetu sisi roho mbaya ni 0%. Ciao.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.